Tumewasha.
Okay, niko na Whozu underscore ndani ya Dodoma Royal Village na ni baada ya show ya In Love and Money Tour. Hii mara yako ya ngapi kuja Dodoma?
Ni mara yangu ya kwanza kuja Dodoma na nimeenjoy sana kwa Dodoma, nimeenjoy kwa kwenye show ya In Love and Money Tour. Najua ni kitu kikubwa, nafasi kubwa ambayo nimepewa na Vanessa na Jux, so afu mwisho wa siku tukaua show ikawa kubwa. Kwa hiyo respond ya watu wa Dodoma wamenipokea vizuri, wamenisupport, wameimba na mimi, tumecheza wote, so it's cool, inaonyesha kwamba inazidi kunipa moyo na kuendelea kufanya kazi nzuri zaidi.
Hujang'oa Goma?
Eh?
Hujang'oa Goma Dodoma?
Hamna, bado umekuja kufanya kazi. Unajua bana, mtu kuja kufanya kazi ni kama mtu unavyoamka asubuhi unaenda ofisini, asubuhi inabidi urudi nyumbani. So ndio hivyo, tumekuja kufanya kazi, tumekuja kuua vijiji vyote. Hajaondoka na kijiji, tumeondoka na vijiji. Kila mtu ameondoka na vijiji. Kwenye Kiki ni Gigi tumeondoka na vijiji. Kwenye shi tunavesha follow and follow ma vitu vibao. This is Tanzania, unaona vitu kama hivyo. Tumepiga na vijiji. Wale watu wamenanili na sisi, wame hype na sisi. Yani da. Dodoma wameua sana.
Baba, hii baridi vipi?
Kuna kabaridi fulani cha upepo kanapita pita hivi, sikaelewi, afu hoteli napata shida kule hotelini, sema basi. Yaani kabaridi fulani ukikaa kanapita. Unajua Chuka kuna baridi, Moshi kuna baridi, lakini hii baridi fulani kama inapulizwa, sema it's good. Yani Dodoma kuna hali ya hewa ya kibabe sana, ndo kama yeye, yani ubabe huu. Nafikiri wale watakuwa washaizoea.
Okay, tukizungumzia muziki wako, Whozu ndo kwanza una track kama tatu sio nne. Lakini mapokezi ya Dodoma yamekuwa makubwa sana. Unaona wapi muziki wa Whozu miaka miwili mitatu mbeleni?
Mimi kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, alafu namtanguliza sana Mwenyezi Mungu anitangulie. Siwezi nikasema eti miaka mitatu najiona sijui, hapana. Najua vile yeye Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo mimi nikimwomba Mwenyezi Mungu anitangulie, anisaidie kwenye kazi zangu, inabidi mimi niongeze jitihada na nionyeshe uwezo kwa watu na watu, niombe watu wazidi kunisupport. Yeye Mungu atatoa baraka zake. Unajua zile baada ya miaka miwili, miaka mitatu, yeye ndo ataamua mimi niwe wapi. Hatuwezi kujipangia sisi wanadamu. Unajua hatuna uwezo huo. So mimi nimeshawaahidi watu kwamba kila siku ni kazi. Mimi nitakuwa natoa kazi kila baada ya mwezi. Mavitu yanakuja, yani mangoma yanakuja. Kwa hiyo nishajiwekea hivyo, na ninapenda kurekodi, ninapenda kukaa studio na kaa na maproducer ambao wananisaidia, kina S2 Keys, kina Awesome na maproducer wengine kibao. So mimi natoa tu kazi, watu waendelee kuzipokea. Sema Dodoma wametisha sana, Dodoma wamehype sana. Mimi sikutegemea kama ile vibe ile nikaondoka na vibe la watu wote, ile watu kuimba na nini, unajua zile. Ya, sikutegemea, lakini kitu kikubwa sana. Na ninazidi kuwashukuru sana Vanessa na Jux, yani nazidi kuwashukuru sana kwa kuniamini na kunipa nafasi kama hii.
Okay. Track ya Kiki ni Gigi. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umo ndani lakini pia ni mwandishi wa ile ngoma. Ilikuwa vipi mpaka ukakutana na Gigi ukamwambia bwana mimi nimeandika kitu fulani hivi hapa nataka nikupe. Yaani kwa nini ulimwaza Gigi? Yani ilikuwaje?
Unajua Gigi ni mwanangu kutoa kwenye kufanya kazi, ni mshikaji. So alikuwa anakuja studio anarekodi nyimbo zake na nini. Then mimi nikaja nikamwambia Gigi, inabidi sasa hivi urap. Always mimi napenda kufanya kitu ambacho ni cha tofauti sana na I do creativity always, unajua. Na napenda niwe creative kwenye mambo yangu. Kwa hiyo yeye mwenyewe nilimwambia inabidi tu rap, excuse me, akanipost inabidi tu rap. So yeye mwenyewe akaona yeah, naweza nika rap. So hivyo nikaamua kumtafuta, tukatafuta beat, nikatafuta yeye akawa ana idea. Nataka niandikie nyimbo ufanye kwenye upite kwenye sehemu hizi hizi na hizi na hizi na hizi. So akaniachia kazi mimi nikamwandikia melody tukaandika, chorus tukafanya watu wawili. Yule mwanangu anaitwa Sanja Boy Ride ni yupo chini ya Stukiz, yuko pale, yupo Switch pale. Kwa hiyo tukafanya kazi nzuri na school. Mimi naona nyimbo inaenda, naona watu wamevibe hapo, wanaitikia Kiki ni Gigi, nyimbo haina hata mwezi, haina hata wiki mbili, lakini watu wanaijua, wanaimba. So I feel proud of that, unajua.
Okay. Umeingia rasmi kwenye uandishi wa nyimbo.
Hapana. Mimi sio mwandishi, yani mimi kwa kuandikia watu, mimi inabidi nijiandikie. Sasa mimi niandikie. Mimi yani nafanya for the respect na for the love. Mtu ambaye ananiheshimu na mimi namheshimu always. Unajua Gigi ni mtu ambaye anakuheshimu sana. Unajua kuna watu wengine wanaweza kumwandikia afu hata sikuambia, asitoe credit kwa watu, maybe akanyamaza kimya, anataka kuonyesha kwamba yeye. Lakini ni mtu ambaye yuko open, anakuambia bana mimi wewe ukaandika na nini vitu kama. Kwa hata mtu mwingine siku nyingine anaweza kawa na idea kwamba Gigi na bomu lingine tena ili tufanye tu huwa. Unajua ni mtu ambaye yuko cool, anaga roho ya hivi. Ila kuna mtu mwingine anaweza kumsaidia alafu akishasaidika anajisahau. So mwisho wa siku tufanye kazi tu.
Okay, umembadilisha Gigi kumtoa kwenye aina fulani hivi ya muziki, umempeleka kwenye trap sasa hivi na It's a hit na imekuwa ngoma fulani hivi kubwa sana ambayo kusema ukweli yani hata ikipigwa huwezi kusema kwamba unaacha eti ngoma ikakupita hivi hivi. Mama Maira aka Gigi, unamtengeneza kuwa msanii wa trap sasa wa kike wa trap hapa Tanzania.
Mama Maira kwanza ukimuona ni ile ni multi talented, ana vitu vingi. Yeye bila hata muziki yeye tayari ile ni hela kwake, unaona vile. Yaani alivyo tu vile tayari yeye ni ile brand yake inamuingizia kipato, unajua vile. So tuliamua kufanya trap na kuna ngoma nyingi tumefanya. Kuna nyingine ni trap tena na kuna nyingine ambazo sio trap. Hautaki kustiki kwenye kitu kimoja, unataka kufanya vitu vingi. Unajua kufanya vitu vingi, onyesha watu kwamba kama una uwezo wa kufanya trap. Mimi sijaisikia track yangu ya mimi nimefanya trap, lakini nimeandika trap. Unaona? Kwa hiyo ni uwezo wangu ambao upo tu, yani naamua tu kufanya hivyo. Kwa hiyo hata Gigi naye akiamua tena kutoa trap nyingine ambayo amefanya yeye mwenyewe, anaweza kaitoa. Akiamua kufanya ngoma ambayo amefanya yeye mwenyewe, yani sijaamua kwamba eti kwa sababu tumembadilisha basi aimbe trap, hapana. Ana mangoma mengine ambayo sio trap. Ana ngoma nyingine kama mbili nafikiri. Mbili ambazo ni trap tena. Yeye anaamua sasa yeye aende vipi. Kama akiona upepo wa trap umekaa poa, anaweza kupita na trap tena. Akiamua kurudi kwenye papa na nini na nini anaweza karudi, lakini mimi am cool, unajua. Na mimi naweza nikatoa trap. Unanijua, unanisikia. Naweza nikaamka nikasubuhi nikatoa trap. Alafu idea zangu mimi, idea zangu za huku. Watu wanapita huku, mimi naenda huku. Alafu mwezi wa 8 jamani natoa ngoma tena, yani dude. Nimetoa mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, msanii wa kwanza kutoa ngoma 7 kwa mwaka.
Umewahi kukataa ujauzito?
7 au 8.
Umewahi kukataa ujauzito hivi?
Ujauzito huku Dodoma.
Umewahi kukataa ujauzito kwenye maisha yako?
Sasa wala mimi ni wewe, mimi ni mtu, yani mimi ni Mnyamwezi wa kulenga, yani wa kutoka nini? Yani ni mtu wa ai! Yani niko makini sana, nimesoma biology lakini nilikuwa mtoro, lakini nilikuwa naelewa sana somo la reproduction. Mimi niko mwepesi sana, hata akinitegeshea rahisi. Mimi sipo hapo.
Tumewasha.